Jambo la kwanza, eleweni ya kuwa dunia hii hajawahi patikana wala hatawahi patikana aliyejua mtume amezaliwa tarehe ngapi. Hatawahi patikana wala hajawahi patikana ambaye kwamba anajua mtume amezaliwa tarehe ngapi. Hakuna. Wa aqulu hadha ala mil'i fiya, na nasema haya kwa kinywa changu kipana. Hata mkiangalia vitabu hakuna dalili mtume yosema mimi nimezaliwa tarehe fulani, bali dalili imekuja kwa aina mbili: amezaliwa mwaka gani, siku gani, basi amul fil yaumul ithnain, basi. Lakini ni yupi atakayeleta dalili amezaliwa Rabiul Awwal tarehe 12? Bal maulama ukiangalia vitabu wengine wamesema tarehe 9, wengine wamesema tarehe 12, wengine wamesema tarehe 18, wengine wamesema Rabiul Awwal, wengine wamesema Shaaban, wengine wamesema Ramadhan. Kila mmoja amesema yake. Na mnajua kwa nini kila mmoja amesema yake? Kwa sababu hakuna aliyejua huyu aliyezaliwa atakuwa mtume, na wakati huo hakuna birth certificate. Alafu mimi nawaulizeni tena swali, kuzaliwa kwa mtume na kutumilizwa kwa mtume ni lipi bora kwenu? Ni ipi siku njema kwenu nzuri zaidi, siku aliyozaliwa mtume ama siku aliyotumilizwa mtume? Siku gani ni bora katika hizi siku mbili? Nijibuni, siku gani ni bora? Aliyozaliwa mtume ama aliyotumilizwa mtume? Siku aliyotumilizwa. Na mtume hakuwa rahma kwa umma kwa kuzaliwa kwake, amekuwa rahma kwa umma kwa kutumilizwa kwake. Kwa hivyo tutambueni ya kuwa mtume hakuzaliwa tarehe 12 Rabiul Awwal. Lakini jambo la hatari mno ni kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam inajulikana kwa dalili zilizokuwa wazi na kwa jambo la yakini, mtume amekufa tarehe 12 Rabiul Awwal. Hilo ni jambo ambalo kwamba halikataliwi na mtu. Kwa nini siku ya kufa imejulikana, siku ya kuzaliwa haikujulikana? Kwa sababu siku ya kuzaliwa hakujulikana huyu ni mtume, na siku ya kufa ilikuwa ni msiba mkubwa kwa Waislamu, kwa sababu amefariki kiumbe bora ambaye kwamba kila mmoja alikiri ubora wake. Sasa inakuwaje leo siku aliyofariki mtume ndo watu wanaweka sherehe, ndo watu wanafurahika? Wewe tupige mfano na mtoto wako umemzaa, baada ya kuwa ashafariki, siku aliyofariki utaweka birthday usherekee kifo cha mtoto wako? Na ikiwa utafanya hivyo utaambua hauna huruma naye na wala humpendi. Sembuse mtume sallallahu alaihi wasallam tunadai tumpenda na tunasherekea siku ya kufa kwake. Kisha jambo lingine Waislamu, tunajua ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Jumatatu. Kwa sababu gani amefunga Jumatatu? Sababu iliyokuwa wazi, mtume mwenyewe ameulizwa akasema, asumu lithnain lianni wulidtu fi, nafunga Jumatatu kwa sababu nimezaliwa Jumatatu. Na haijathibiti wala hakuna dalili mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga tarehe 12. Haijathibiti wala hakuna dalili mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga tarehe 12 Rabiul Awwal. Iliyothibiti amefunga Jumatatu kwa sababu nimezaliwa Jumatatu. Nitawaelezeni sababu ya pili, labda ilikuwa hamuijui na wengi hawajui sababu hiyo. Sababu ya pili ni hii. Je, mtu siku ya sherehe yafaa kufunga? Je, mtu siku ya sherehe yafaa kufunga? Siku ya Idi watu wafunga? Hawafungi kwa sababu siku ya sherehe. Na haya mazazi ya mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga kuwapatia hadhari umma wake wasije wakafanya siku ya kuzaliwa kwake ni siku ya sherehe. Ndio maana akafunga, kwa sababu lau ingekuwa siku ya kuzaliwa yeye ni siku ya sherehe, haingempasa mtume kufunga. Kufunga kwake ni kuonyesha hadhari kuwa watu wasisherekee siku ya kuzaliwa kwake, ndio akafunga, kwa sababu siku ya sherehe haifai mtu kufunga. Siku ambayo kwamba si ya sherehe ndio yafanya nini? Yafunga. Kwa hivyo siku ya kuzaliwa kwake si siku ya sherehe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga.
Lakini haya hawafahamu isipokuwa wenye akili. Wallabibu yakfihi al-ishara. Na kwa nini mtume afunge sisi tusherehekee? Kwa nini mtume yafunga sisi tusherehekea? Kwa hivyo Waislamu, tambueni ya kuwa hata katika madhehebu nne wanaodai wafuata Imam Shafi, hakuna mahali Imam Shafi ameamrisha maulidi. Wanaodai wafuata Malik, hakuna mahali Malik ameamrisha maulidi ya Mtume. Wanaodai wafuata Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, madhehebu tunaodai tunafuata, hakuna hata mmoja aliyeamrisha maulidi ya Mtume. Hawa watu kwa sababu wana jambo wanalitetea, wanalitafutia dalili kwa Qur'an pia kwa Sunna. Miongoni mwa dalili ambazo kwamba nitagusia ambazo kwamba wamestadili nazo, moja peke yake kwa sababu ya wakati. Wanasema ya kuwa Allah amesema katika Qur'an, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, kwa fadhila za Allah na rehema zake, kwa sababu hiyo furahikeni. Wao kitu cha kwanza wakaitafsiri aya mapiku mapiku, songo mbingo, vibaya. Wakasema fadhila za Allah na rehema yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya Mtume furahikeni. Kwa nini watafsiri Mtume ni rehema? Kwa sababu wamesema Allah amesema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wakatafsiri Mtume ni rehema. Lakini subhanallah, tafsiri ya makosa. Na siku zote Qur'an kitu cha kwanza inatafsiriwa na Qur'an, na mara nyingine aya ya nyuma yaweza tafsiri aya ya mbele, aya ama aya ya mbele yaweza tafsiri aya ya nyuma. Tusome aya ya nyuma tuje kul bi fadlillah, alafu tupate tafsiri ni gani. Allah yasema aya ya nyuma, ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahma lilmuttaqin. Qul bi fadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Angalieni aya ya nyuma, Allah ametaja wa hudan wa rahma. Enyi watu, imewakujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, na shifa kwa yale yaliyoko ndani ya vifua, wa hudan, mawaidha na shifa na uongofu na rehema kwa wachaji Mungu. Kutoka kwa nani vitu hivyo vinne vimekuja? Mauidhatun min rabbikum, mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa hudan kutoka kwa Mola wenu, wa rahma kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur kutoka kwa Mola wenu. Mambo manne haya yametoka kwa Allah. Ndio Allah akasema qul bi fadlillah wa bi rahmatihi, hakukusudia Mtume. Abdullah ibn Abbas akitafsiri akasema bi fadlillah bimaana Uislam, al-Islam, wa rahmatihi bimaana al-Quran, kwa sababu Uislamu unajulikana kupitia Quran, na Quran bila shaka ni rehma. Wa idha quri'a al-Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kitu chengine Waislamu cha makosa zaidi katika hii aya. Aya hii haikuteremka sasa, imeteremka kutokea zamani. Je, sisi tunaifahamu kushinda masahaba walivyoifahamu? Na kutoka iteremke hii haya, masahaba walisherehekea mara ngapi maulidi ya Mtume? Ama wao ilikuwa hawafurahiki? Ama tabakia kila mmoja ana mtindo wake wa kufurahi. Wao ilikuwa furahi hivi na sisi tufurahi hivi. La, awradaha Sa'd wa Sa'd mushtamil, ma hakadha ya Sa'd turadu al-ibil. Sivyo hivi. Lazima ili tufurahike vizuri inavyotakiwa, tufurahike kama wao walivyofurahika. Fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira.